Leo nyumbani, lakini wanasimba kama mjarizika nao hivi, ushindi mnauona mwembamba sana.
Ushindi haujaridhisha. Goli moja sio goli. Ukichukulia kwa wenzetu, Orlando ni timu kubwa sana Afrika na bajeti yao ni kubwa na ni timu yenye uwezo wa kifedha. Na tumeona Orlando ni kwanza, hata wachezaji wao ni wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi, wamenunuliwa kwa hela nyingi. Kwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Especially timu yetu mbele haijakuwa imara sana kwa upande wa forward. Tunapata nafasi nyingi hatuzitumii. Leo tungetumia nafasi walau tungekosa, tungekuwa na goli mbili bila. Zingetupa matu, lakini goli moja sio goli kwa kweli.
Mnapata goli penalti ambayo amesababisha Bernard Morrison, mtamkosa kwenye mechi ya marudiano kule, haruhusiwi kuingia kule Morrison.
Ni kweli hilo ni pengo kubwa sana. Lakini itabidi wanajeshi waliopo wakapambane no matter what. Sababu Simba na wachezaji wengi, kwa wale waliokuwepo inabidi wakapambane. Ni kama hivi Simba wanamkosa Chama, lakini waliokuwepo wanapambana. Na tunajua Chama mchango wake mkubwa sana. Ingekuwepo siku ya leo ingekuwa kitu kingine. Lakini tumemkosa, lakini waliokuwepo wanapambana.
Unahisi Orlando leo alikuja na mbinu gani ambayo imemfanya Simba asiweze kupata mabao mengi?
Defense. Walikuwa na defense na walikuwa wanacheza kwa nidhamu sana, lakini kipindi cha pili baada ya kuona wamefungwa ndo walifunguka, ambao walikuwa na nafasi kwetu kwa sababu nyuma walikuwa wako wazi, wako uchi, kwa nafasi kwetu kuscore, lakini bahati mbaya wachezaji wetu hawajatumia nafasi hizo. Kuna ule last amepewa moja na Mugalu, alikuwa na score tu au alikuwa na dribble anaingia, lakini kapiga shoot bila sababu.
Kitu gani wakakifanya Simba South Africa mradi ukaweza kupata mabao?
Waache kupala atumie nafasi. Na mimi naweza kushambulia sana tukapata hata nafasi mbili tuzitumie tu, basi hizo tu. Yaani tukipata hata nafasi moja tutumie. Kwa hiyo tukipata moja maana yake wale tutakuwa tutawapa mlima mrefu kushinda wala goli tatu.
Kutokana kwa Kanuti kwenye kiungo inaweza ikawa pia imepelekea Simba kuweza kupata ushindi mwembamba.
Kanuti timu kipindi cha kwanza tuliona timu ilikuwa haiendi mbele. Lakini tunaamini kwenye mechi ya marudiano Kanuti atakuwepo, Onyango atakuwepo. Kwa obvious timu itakuwa inaenda. Kwa hiyo Kanuti atakuja kuongeza kitu fulani kwenye kikosi. Tuombe Mungu.
Watani wenu wanahisi kama tayari mmeshatoka hivi.
Sasa Yanga achana nao bana. Tuongee vitu vingine bana. Wewe unaongea mambo ya Yanga, sio unaongea mambo ya international, unaongea Yanga hapa. Eh bwana.
Eh bwana, inakuwaje mzee?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Safi vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Eh bwana, mnapata ushindi bao 1-0, lakini wana Simba wengi kama hawakuridhika hivi. Wanaona ushindi mwembamba.
Asiyeridhika ujue huyo hana shukurani katika dunia hii. Unataka ushindi wa aina gani? Na unataka Simba ashindeje? Au unataka apambaneje? Simba kashapambana Lupaso, kaonyesha uwezo wake na akaonyesha matokeo. Ulitaka atie aibu kama hao wanaopigwa ganje ndani kama utumbo? Hamna kitu kama hicho. Lupaso lazima mtu aumie vyovyote vile. Iwe goli la uchungu, iwe la tabu, lazima aumie. Na nataka niwaambie tu Watanzania na wana Simba na wana mpira wote, Simba hajakata tamaa bado. Simba anatua bondeni kwa Madiba pale, atafanya maajabu mengi sana. Na tutarudi hapa, tunasubiri airport kuwapokea. Hiyo ni nusu fainali mzee hiyo. Na fainali tutafika. Fainali tutafika na kombe tutachukua. Kwa hiyo usitegemee kwamba Simba kafungwa kashinda kigoli kimoja hiki basi akifika kule ndo atabweteka hata hamna. Simba ana mbinu nyingi na ashajua sasa hivi kwamba South Africa hapa tuliishinda goli 3. Tukafika kule wakatupiga goli 4 Kaizer hao. Kwa hiyo tushajua kwamba wapi tunakosea na wapi turekebisha makosa yetu. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa sana. Kikubwa tu ni kwamba nafasi ambazo wanapata wachezaji wetu wajaribu kuzitumia. Sio mtu anapata nafasi anaanza kumbwela. Kuna mechi ya juzi ile ya Gendarmerie, mtu anapata nafasi 10 hata moja hawezi kuscore. Kwa hiyo nachowaambia tu kule mbele hatuna nani sana, lakini wajitahidi wanapopata nafasi wazitumie ipasavyo. Hawa jamaa walikuwa wanakufa kipindi cha kwanza. Kwanza walikuwa shaogopa. Walikuwa wana defense wanajaribu kutuangalia tukoje tukoje, lakini baadaye walivyotusoma wakajaribu kufunguka na goli lilivyopigwa wakafunguka zaidi. Kwa hiyo walituface na sisi tuliwaface. Kwa hiyo nafasi tulitumia ambazo tulikosa ndo hizo. Tumepata Morrison kafanya mambo, penalti imepigwa, tumeweka kamba. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea.
Unauzungumziaje ushindi mwembamba ambao uliwahi kutokea kwa RS Berkane kwamba ulimfunga ASEC goli nyingi na ukamfunga?
Usiseme.